Unavyoona kule nyuma kuna mstari wa njano ambao unasaidia pale clouds inapokuwa inakuja, yani maana watu wanapokuwa wanakuja. Ukisimama mle ndani katika nyuma ya ule mstari ili tuweze kupeana nafasi vizuri ya kuingia humu. Kwa kawaida hili geti linafunguka kila baada ya sekunde 2, alafu mtu ana uwezo wa kuingia na akaendelea na shughuli zake huko ndani. Kwa hiyo akisimama pale kwenye huo mstari anakuwa na uwezo sasa wa kumpisha mtu mwingine. Anasimama huyu, anakuja ana tap kadi yake, anaingia, anamaliza. Kwa hiyo akishafika sehemu hii, ina maana sensor inakuwa imeshagundua kwamba huyu mtu kashapita. Ukipitisha mkono hivi utasikia ile sensor inakuwa inaita. Ina maana kwamba mtu akiwa amesimama humu katikati humu, ili geti haliwezi kafunga mpaka huyu mtu atoke kwenye hii sensor. Na vile vile ilivyo katika upande wa pili, ina maana mtu akiwa huku ndani, ukiwa umesimama hapa ukajaribu kutap kadi yako, haiwezi ikafungua kwa sababu unakuwa uko ndani ya ile sensor. Unatakiwa utapu kwa nje alafu ndo uingie. Kwa hiyo hii ndio itasaidia watu kuweza kuingia kwa urahisi zaidi pale ambapo kutakuwa hata kuna msongamano wa watu. Kwa hiyo watu wapeane tu nafasi kidogo tu kule, anakuja tu taratibu taratibu, mmoja mmoja, akisimama hapa nyuma ya mstari wa njano, alafu anatapu mmoja anaingia, mnapishana mpaka watu wataingia. Kama tulivyosema, mfumo huu una uwezo wa kuingiza watu zaidi ya 60,000 katika masaa mawili. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa accommodate. Ni mageti yako 20 ambayo ni hizi turnstiles ambazo zinaweza zikapitisha watu kwa urahisi sana, na watu wakipishana, ina maana kwamba katika masaa mawili hata ukija saa 6, ina maana ule uwanja unaweza ukajaa watu 60,000 kwa wakati mmoja. Sasa ambacho nilikuwa naomba, mechi inayokuja mageti ambayo yatakuwa yanatumika ndo haya haya, hata kama inafanyikia uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo watu waje vizuri, watakuwepo watu wa kuwasaidia, lakini tiketi sasa hivi una uwezo wa kujinunulia mwenyewe kwenye simu yako. Unabonyeza nyota 150 nyota 50 alama ya reli, utaenda namba 3 michezo na burudani, alafu utakutana na ile mechi ambayo inakuwa inachezwa siku ya Jumamosi. Kwa huu mfumo ambao ulitumika kwenye mechi iliyopita ya Simba na Yanga, tumeweza kuona success rate yake ni kubwa, zaidi ya 92%. Kwa hiyo hiyo ndio inaonyesha kwamba mfumo umefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Wale watu ambao walikuja waliingia mle ndani tayari walikuwa wameshalipa. Kwa hiyo pesa ambayo ilionekana watu walivyokuwa wanakuja kuingia hapa na kufanyiwa uhakiki ni kwamba tayari pesa ilikuwa imeshaingia katika account maalum kwa ajili ya kufanya magawano na vilabu mbalimbali. Kwa hiyo mafanikio yamekuwa makubwa katika mfumo huu. Tumeshaweka katika vyombo mbalimbali, kuna vipeperushi, kuna WhatsApp, zile vile viji clips vidogo vya video ambavyo vinasaidia ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo tumeshavisambaza. Katika kitu ambacho kinasambaa kwa haraka zaidi ni hizi za WhatsApp. Kwa hiyo tumetumia hiyo, watu wanasambaziana na wanapeana maelekezo. Kwa watu wa mikoani na wenyewe, kwa sababu na wenyewe wana hizi simu za mikononi ambazo wanaweza wakaangalia hizo WhatsApp, ni rahisi sana, wanaelekezana. Kwa hiyo tumetoa hiyo materials ambazo ni kwa ajili ya kuwaelimisha watu ili iwe rahisi. Na wale mtu ambaye anamuelimisha ndo tunachokiomba kwamba kama wewe unaelewa na una ndugu yako, rafiki yako, basi unajisaidia, unatusaidia wote katika kuwaelimisha watu waweze kuelewa jinsi gani ya kutumia mfumo. Waandishi wote mna kadi, sawa? Kama hamjapewa kadi tunawapa kadi, sawa? Unajisajili, ukishajisajili kadi yako, sisi kwa kulingana na utaratibu wa TFF kwamba ni waandishi wangapi watakuwa siku ile, wanatupa hayo majina, wakishatupa pamoja na namba zenu. Kwa hiyo kiongozi wenu ni nani? Sijui hata kiongozi wenu nani atatutumia hizo. Mtampa kadi, kila mtu anapata kadi yake, na wewe ukija kutapa hapo unaingia vizuri. Sawa. Pesa milioni 357 na kadhaa na change kadhaa.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.